Aprili mwaka huu. Awamu ya kwanza ya uhamisho huo utaathiri matatu zinazotumia barabara za Ngong, Lang'ata na Argwings Kodhek. Matatu za masafa marefu kutoka maeneo ya Mlima Kenya pia zitaathirika na mageuzi hayo.
Kulingana na NMS, vituo vya Desai, Park Road na Green Park vitafunguliwa kufikia mwisho wa mwezi Aprili. Mradi huo unalenga kupunguza magari ya matatu katikati mwa jiji la Nairobi, hatua ambayo imeibua pingamizi kutoka kwa baadhi ya wahusika katika sekta ya matatu, wengi wakisema hatua hiyo itaathiri mapato yao. Haya ni baadhi ya maoni yao.
Juu sisi tumezoea simu ya tao, si ndio? Sasa hapo ni kutuvumilia juu customer wetu lazima tukiwabeba hapa lazima tuwafikishe tao. Kwa hivyo hiyo ni kitu haiwezekani.
Kazi itakuwaje?
Kazi ni ngumu, tukifukuzwa tao kazi itakuwa ngumu. Sisi tumezoea abiria wetu lazima tuwafikishe tao, unaona? Na unabebanga abiria mgeni unamwambia aje, eh? Anataka ashuke Ambasi. Sasa ukimweka kwa njia, kwa hivyo hiyo ni kitu haiwezekani.
Si unaona?
Amesukisiwa huko chini na ni mgonjwa anaenda Kenyatta. Kitambo atoke Railways afike hapa hapo, naona kuna faida? Na ni mgonjwa, na ni mgonjwa ukweli, na sio kupenda kwake, sio kupenda kwake.
Mi maoni yangu ingekuwa wangetoa private. Naona hizi gari ndogo ndogo hizi zinafaa zisimame mahali kama Uhuru Park. Mat unajua inabeba watu wengi, inaingiza town, na bado kuna watu wameandikwa kazi na hizo mat. So for example kama route controller, ile mat kabla ifike town, huyo jamaa anajua hiyo gari ikifika town kwenye kama ni pipeline, juu niko na marafiki wangu sana wanafanya kazi na mat, mimi ni wa mat town. Unapatanga ile gari before
Za kwa wengi mwanzoni mwa shaji bodaboda kwa siku 60 na utoaji wa leseni za udereva mahiri. Mkuu wa kanda ya Mashariki Evans Achoki alisimamia uzinduzi huo. Sali Limo na mengi zaidi.